Kwame Nkrumah aliipenda Afrika kwa dhati, akapinduliwa kwa hila, aliamini Afrika ni moja, akaapa kuiunganisha. Mabeberu yakamtime, yakamgombanisha na watu wake, yakaua uchumi wa kokoa, vyuma vikakaza kweli nchini. Nchi kajawa wasema ovyo. Nkrumah akajaribu kuwanyamazisha kwa rungu, akanyamaza yeye mazima. Mabeberu yakagonga cheers kumaliza kazi. Ukitaka kumla tembo lazima umkatekate vipande. Ni methali ya Kiafrika inayotumiwa na wazungu kuila Afrika. Hilo lilimkwaza sana Kwame. Akaanza jitihada za kuiunganisha Afrika ili isiendelee kuliwa, lakini akadunda. Alianzisha Umoja wa Afrika ukageuka klabu ya madikteta. Akaitisha mkutano kule Addis Ababa kwa Haile Selassie mwaka 1963 ili kuunda United States of Africa. Wazo likapigwa chini kwamba alikuwa na haraka mno. Nakumbuka Nyerere alimwambia, bro, sikia, wazo la kuwa na Afrika moja ni zuri, lakini twende mdogo mdogo basi. Kwame hataki. Unaambia Kwame na Nyerere walibishana kishenzi siku ile kama Lissu na Masilingi kule nje. Ilibaki kidogo tu ashikane mashati na hata kudundana mbele ya Du Bois na Malcolm X, maana na wao walikuwemo. Hoja Nkrumah ikabuma, ya Nyerere ikapita. Hata hivyo kaishia kwenye muungano wa Tanganyika na Zanzibar tu. Na isi Nkrumah angekuwepo angemwambia, we Julius wewe, si nilikwambia tuungane faster faster kabla hawajaonja utamu wa madaraka? Ona sasa kina Mobutu wanavyokula bata. Ona kina Kamuzu wanavyoua watu. Ona kina Amini wanachokifanya. Kwame alitamani kuacha urais akafanya kazi za kuunganisha Afrika. Hata Ghana ilipopata uhuru hakuwaza kula bata. Badala yake alisema uhuru wa Ghana hauna maana kama nchi hata moja itaendelea kutawaliwa. Kwa kweli alijitoa kwa ajili ya Waafrika wote. Alipotoka masomoni huko majuu ambako wengi tunatamani kwenda kuzengea maisha, aliungana na Dr. Danka kupigania uhuru wa Ghana. Hata hivyo baadaye alifungua chama chake cha CPP, yani Convention People's Party, na kuingia kazini. Serikali ya mkoloni ikamuita mchochezi. Mwaka 1951 ikamtia ndani miezi 6. Huko jela aliendeleza harakati za ukombozi. Akiwa jela ulifanyika uchaguzi na chama chake kikashinda kwa kishindo. Ikabidi mkoloni amtoe jela na kumtaka aunde serikali ya mpito kuelekea uhuru. Katika kuunda serikali hiyo Kwame si akafuta utawala wa machifu, we kidogo amtafune kama sambusa. Nyumba yake iliteketezwa kwa mabomu. Bahati yake hakuwemo. Mkoloni akaona haya majitu haya hayawezi kujitawala, akahairisha kuwapa uhuru. Lakini hata hivyo mwaka 1957 Ghana ilipata uhuru na Kwame kuwa waziri mkuu na baadaye rais wa kwanza wa Ghana. Muda wote huo Nkrumah aliwaza siasa mpaka kasahau kuoa. Alioa akiwa na miaka 48, tena kabinti ka miaka 25 kutokea Misri. Kaliitwa Fadhia Riziki. Kabinti kenyewe alikaona kwa mara ya kwanza tu siku ya harusi yao ilihudhuriwa na watu wasiozidi 30. Kalikuwa kabinti ka Kiarabu. Sijui hata kama likachumbia, maana kenyewe kalizungumza Kiarabu na Kifaransa tu. Na wakati Kwame alipiga ung'eng'e. Alihitaji mkalimani kuongea na mke wake. Kwame bwana, vijana wa siku hizi waoe binti hawamjui. Thubutu. Wanakuambia kuoa mke usimjue ni sawa na kulala chumba chenye giza, halafu nyoka kapotelea humo. Siku hizi wanaoa wake zao, halafu wanavaa na shera na kitchen party juu. Lo, full kukenua huko high table, ukumbini jamani. Kwame msomi, waziri mkuu na hasban katika ujenzi wa Ghana mpya. Ndoto yake ilikuwa ni Ghana ya viwanda, lakini akafa bila kuifikia. Kila alichokifanya alipondwa. Kwanza alijenga Akosombo Dam ili kuzalisha umeme wa viwanda. Marekani wakamnyima ufadhili, Mashariki wakampa, bwawa likaisha, umeme ukawaka, wa Marekani kikawashuka. Akafungua kiwanda cha viatu, watu wake wakamzodoa, eti viatu vyenyewe vya kishamba, wanataka vya kutoka nje. Akasema basi wapelekewe polisi, naye mkuu wa polisi naye akasema polisi hawawezi kukubali. Akajenga kiwanda cha kuzalisha juisi ya maembe, wakamponda kwamba amekijenga mbali na raw materials. Hivi akili za namna hii zinatoka wapi Afrika? Kama mzungu anasafirisha raw materials kutoka Afrika mpaka Ulaya, kwa nini kutoka Ghana mpaka Ghana iwe mbali? Enyi wa Galatia, msiokuwa na akili, nani aliwaroga? Kwame akanunua ndege. Wakamdisi tena kwamba amepoteza pesa kununua mindege ambayo lazima ikafanywe service Urusi ili kununuliwa. Hivi hawa watu walidhani ndege ni baiskeli eh? Mpaka zifanye service ndani kwao, tena miaka hiyo ya 60 ambapo hata njiti ya kiberiti walitegemea kutoka nje ya Afrika. Huku wasema ovyo wakimponda, mawaziri wake nao full kuiba.
Waziri mmoja alimnunulia kitanda cha dhahabu mke wake kutoka Uingereza kwa paundi 3,000 sawa na mishahara 12 ya Rais Nyerere kipindi hicho. Nyerere alikuwa na daka shilingi 5,000 kwa mwezi kabla hajazipunguza mpaka 4,500. Kwame alimtimua kazi huyu waziri. Najua unamkumbuka eh? Anaitwa Krobo Adusei. Mwaka 1961 alianzisha sheria ya kuwatia jela miaka mitano mitano bila trial wasema hovyo wote. Kumdharau rais ikawa ni criminal offense. Rafiki yake Tawia Adamafio akaapa kumshughulikia mtu yeyote atakayemsema ovyo rais, lakini baadaye Kwame alikuja kumnyonga kwa sababu alihusika kwenye lile jaribio la kumua Kwame la mwaka 1962. Kwame alipoona majaribio ya kumua yamezidi, aliunda kikosi cha siri cha kumlinda kilichojumuisha makamanda kutoka China na mataifa mengine ya nje. Jeshi lake likaona hii dharau hii. Hapo mzee akawa amebugi mazima kulizingua jeshi mwe. Januari 8 mwaka 1964, Kwame alimtia jela Dr. JP Danka, yule rafiki yake aliyemuita kutoka Marekani washirikiane kupigania uhuru. Jamaa alifia jela. Kabla ya kufa alimwandikia barua Kwame kumwomba msamaha. Dr. Kwame, naomba niachie nirudi nyumbani nikahudumia watoto wangu 10. Kwame akasema sikuachii ng'o. Baada ya miezi 8 alifia gerezani kwa ugonjwa wa moyo. Ilikuwa tarehe 4 Februari mwaka 1965. Februari 1 mwaka 1964 aliifanya Ghana kwa nchi ya chama kimoja na kuzuia ukosoaji wa aina yoyote. Kwame akawa rais wa maisha. Mabeberu yakahujumu uchumi wa Ghana uliotegemea kokoa. Bei ilishuka kutoka pauni 450 kwa tani moja mpaka pauni 91 mwaka 1965. Jeuri ya Kwame ikaisha pale pale. Uchumi ukadorola, vyuma vikakaza kwelikweli, ajira zikapotea, njaa ikaingia Ghana, watu wakaanza kula kwa foleni, wakamchukia rais. Siku zake za urais zikaanza kuhesabika kwa haraka sana Kwame. Februari 24 mwaka 1966, akiwa Beijing, China, akielekea Hanoi, Vietnam kusuluhisha mgogoro kati ya Vietnam na Marekani, enzi hizo za vita baridi. Alikimbilia Guinea kwa rafiki yake Ahmed Sekou Toure. Toure akamfanya kuwa rais mwenza, yani co-president. Nchi ya Guinea ikawa na marais wawili kwa wakati mmoja, na Nkrumah akavunja rekodi ya kutawala nchi mbili tofauti. Mwaka 1972, Kwame alifariki kwa ugonjwa wa kansa akiwa na miaka 62, akamwacha mke wake Mwarabu. Kitengo cha propaganda Marekani kikaandaa story ya kutokea kwamba Kwame amepinduliwa kwa sababu ya rushwa, ushenzi na udhaifu wake. Halafu wakafadhili uchapaji wa kitabu cha The Beautiful Ones Are Not Yet Born. Serikali ya Kwame ikafananishwa na chichidodo, ndege anayechukia kinyesi lakini anakula minyoo kutoka kwenye kinyesi. Dunia ya wajinga ndo wali wao, tukaamini hivyo. Wahenga wote tuliosoma The Beautiful Ones Are Not Yet Born tunaamini serikali ya Kwame Nkrumah aliipenda Afrika kwa dhati, akapinduliwa kwa hila. Aliamini Afrika ni moja, akaapa kuiunganisha. Mabeberu yakamtime, yakamgombanisha na watu wake, yakaua uchumi wa kokoa, vyuma vikakaza kweli nchini. Nchi kajaa wasema ovyo. Nkrumah akajaribu kunyamazisha kwa rungu, akanyamaza yeye mazima. Mabeberu yakagonga cheers kumaliza kazi. Ukitaka kumla tembo lazima umkatekate vipande. Ni methali ya Kiafrika inayotumiwa na wazungu kuila Afrika. Hilo lilimkwaza sana Kwame. Akaanza jitihada za kuiunganisha Afrika ili isiendelee kuliwa, lakini akadunda. Alianzisha Umoja wa Afrika ukageuka klabu ya madikteta. Akaitisha mkutano kule Addis Ababa kwa Haile Selassie mwaka 1963 ili kuunda United States of Africa. Wazo likapigwa chini kwamba alikuwa na haraka mno. Nakumbuka Nyerere alimwambia, bro, sikia, wazo la kuwa na Afrika moja ni zuri, lakini twende mdogo mdogo basi. Kwame hataki. Unaambia Kwame na Nyerere walibishana kishenzi siku ile kama Lissu na Masilingi kule nje. Ilibaki kidogo tu ashikane mashati na hata kudundana mbele ya Du Bois na Malcolm X, maana na wao walikuwemo. Hoja Nkrumah ikabuma, ya Nyerere ikapita. Hata hivyo kaishia kwenye muungano wa Tanganyika na Zanzibar tu. Na isi Nkrumah angekuwepo angemwambia, we Julius wewe, si nilikwambia tuungane faster faster kabla hawajaonja utamu wa madaraka. Ona sasa kina Mobutu wanavyokula bata. Ona kina Kamuzu wanavyoua watu. Ona kina Amini wanachokifanya. Kwame alitamani kuacha urais akafanya kazi za kuunganisha Afrika. Hata Ghana ilipopata uhuru hakuwaza kula bata. Badala yake alisema uhuru wa Ghana hauna maana kama nchi hata moja itaendelea kutawaliwa. Kwa kweli alijitoa kwa ajili ya Waafrika wote.
Alivyotoka masomoni huko majuu ambako wengi tunatamani kwenda kuzengea maisha, aliungana na Dr. Danka kupigania uhuru wa Ghana. Hata hivyo baadaye alifungua chama chake cha CPP, yani Convention People's Party, na kuingia kazini. Serikali ya mkoloni ikamuita mchochezi. Mwaka 1951 ikamtia ndani miezi 6. Huko jela aliendeleza harakati za ukombozi. Akiwa jela ulifanyika uchaguzi na chama chake kikashinda kwa kishindo. Ikabidi mkoloni amtoe jela na kumtaka aunde serikali ya mpito kuelekea uhuru. Katika kuunda serikali hiyo Kwame si akafuta utawala wa machifu, we kidogo amtafune kama sambusa. Nyumba yake iliteketezwa kwa mabomu. Bahati yake hakuwemo. Mkoloni akaona haya majitu haya hayawezi kujitawala, akahairisha kuwapa uhuru. Lakini hata hivyo mwaka 1957 Ghana ilipata uhuru na Kwame kuwa waziri mkuu na baadaye rais wa kwanza wa Ghana. Muda wote huo Nkrumah aliwaza siasa mpaka kasahau kuoa. Alioa akiwa na miaka 48, tena kabinti ka miaka 25 kutokea Misri. Kaliitwa Fadhia Riziki. Kabinti kenyewe alikaona kwa mara ya kwanza tu siku ya harusi yao ilihudhuriwa na watu wasiozidi 30. Kalikuwa kabinti ka Kiarabu. Sijui hata kama likachumbia, maana kenyewe kalizungumza Kiarabu na Kifaransa tu. Na wakati Kwame alipiga ung'eng'e. Alihitaji mkalimani kuongea na mke wake. Kwame bwana, vijana wa siku hizi waoe binti hawamjui. Thubutu. Wanakuambia kuoa mke usimjue ni sawa na kulala chumba chenye giza, halafu nyoka kapotelea humo. Siku hizi wanaoa wake zao, halafu wanavaa na shera na kitchen party juu. Lo, full kukenua huko high table, ukumbini, jamani. Kwame msomi, waziri mkuu na hasban katika ujenzi wa Ghana mpya. Ndoto yake ilikuwa ni Ghana ya viwanda, lakini akafa bila kuifikia. Kila alichokifanya alipondwa. Kwanza alijenga Akosombo Dam ili kuzalisha umeme wa viwanda. Marekani wakamnyima ufadhili. Mashariki wakampa, bwawa likaisha, umeme ukawaka, wa Marekani kikawashuka. Akafungua kiwanda cha viatu, watu wake wakamzodoa, eti viatu vyenyewe vya kishamba, wanataka vya kutoka nje. Akasema basi wapelekewe polisi, naye mkuu wa polisi naye akasema polisi hawawezi kukubali. Akajenga kiwanda cha kuzalisha juisi ya maembe, wakamponda kwamba amekijenga mbali na raw materials. Hivi akili za namna hii zinatoka wapi Afrika? Kama mzungu anasafirisha raw materials kutoka Afrika mpaka Ulaya, kwa nini kutoka Ghana mpaka Ghana iwe mbali? Enyi wa Galatia, msiokuwa na akili, nani aliwaroga? Kwame akanunua ndege. Wakamdisi tena kwamba amepoteza pesa kununua mindege ambayo lazima ikafanye service Urusi ili kununuliwa.